Ikiwa imesalia chini ya miaka 2 kabla ya michezo ya Olimpiki ya mwaka 2016, waandalizi wa mashindano hayo yatakayoandaliwa jijini Rio de Janeiro nchini Brazil wamedokeza kuwa viwanja vyote vitakuwa tayari kabla ya michezo hiyo ya Olimpiki kung'oa nanga tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2016. Lynne Wachira na taarifa hiyo.
Brazil iliandaa dimba la kombe la dunia mwaka huu licha ya wenyeji wengi kulalamikia kitita kikubwa cha kuandaa dimba hilo. Jiji la Rio de Janeiro kwa mara nyingine tena litakaribisha ulimwengu wa michezo katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2016. Inasalia chini ya miaka 2 tu kabla ya michezo hiyo Olimpiki kuandaliwa, na kamati ya andalizi tayari imeelezea kuwa viwanja vyote vitakuwa tayari kabla ya michezo kung'oa nanga. Kwa sasa ujenzi unaendelea kwenye viwanja mbalimbali ikiwemo uwanja wa tenisi, sehemu ya taekwondo na vilevile michezo ya judo na uendeshaji baiskeli. Meya wa Rio de Janeiro hata hivyo anasema kuwa kuna viwanja ambavyo vitakamilika majuma machache tu kabla ya michezo kung'oa nanga. Zaidi ya euro bilioni 11.3 zitatumika kuandaa michezo hiyo Olimpiki, huku kamati ya andalizi ikisisitiza kuwa hakutakuwa na ongezeko la mahitaji. Asilimia 57 ya bajeti hiyo inatarajiwa kukusanywa kupitia mipango ya kibinafsi. Zaidi ya wakazi milioni 1 wa Brazil walifanya maandamano kupinga wenyeji wa dimba la dunia mwaka huu. Hata hivyo, waandalizi wa michezo ya Olimpiki wamewahakikishia wakazi kuwa michezo hii haitaathiri kwa vyovyote vile bajeti ya umma. Wadadisi wengi wanahisi kwamba mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2016 yatakuwa ya kuvutia. Lynne Wachira, KTN Michezo.